Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Je, ni nani msema kweli kati ya wakulima na serikali? Jina langu ni Gabriel Mokoma na haya ni makala ya Upekuzi. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Wakulima katika eneo la Bonde la Ufa wamelalamikia kuuziwa mbolea feki au ukipenda kuita mbolea ghushi. Kinyesi, mawe, mchanga. Hii ndiyo mbolea walionunua baadhi ya wakulima kutoka eneo la Bonde la Ufa na maeneo mengine nchini.
Hii mbolea ni mbaya sababu mchanga iko ndani, iko mawe ndani na iko ukiona iko samadi ya mbuzi.
Kuna chembe chembe ya mbolea mchanganyiko na I think ni manure ya ng'ombe na definitely kuna ya mawe.
Mbolea tukia ni chafu chafu, unapata ingine sijui fumbi.
Wakulima walilaghaiwa maelfu ya pesa na watu wasiojulikana baada yao kununua mbolea kutoka NCPB, kumbe mbolea hiyo ni bandia.
Nimetumia 25,000. Ni wengi wamenunua, wengine walikuwa wametayarisha, wameenda kuweka tu hawajafungua.
Tununua sironi hapa ndamarabi. Sasa tunashinda mbolea nini? Zinaletwa mbolea, zinaletwa mbolea, unaenda unabuku mbolea, unabuku mbolea. Tena hata kununua mbolea inakuwa tabu. Unaenda kubuku, unapeleka umeshalipa, unaenda unaambia oh, sijui ngoja kuja siku fulani, kuja siku fulani, kumbe mbolea unatoa mbolea mbaya.
Ufichuzi wa ndani kwa ndani umebaini kuwa kuna mbolea feki ambayo inasambaziwa Wakenya humu nchini. Shirika la kukadiria ubora wa bidhaa nchini KEBS kupitia mkurugenzi wake mkuu Esther Ngari limesema kuwa mbolea ya serikali ya bei nafuu inayosambaziwa Wakenya haijafikia ubora unaofaa. Mkurugenzi huyo akizungumza alipofika mbele ya kamati ya kilimo kwenye bunge la kitaifa, alisema magunia 5840 ya mbolea bandia yameondolewa madukani.
The product being distributed is not certified by Kenya Bureau of Standards. The product is not in the government subsidy program as per the information we have. Honorable Member, the product which Kenya Bureau of Standards initially certified is different from what has been seized from the various NCPB depots in the country.
Lakini swali ni je, serikali imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa imewapatia Wakenya mbolea ya ruzuku, lakini sasa mbolea hiyo ambayo imetolewa kwa baadhi ya wakulima inadaiwa kuwa ghushi.
Vijana wakachukua mbolea wakaenda nayo kwa shamba. Mimi sasa ni kutoka kufika huko ananiambia hii ndio mawe tunapanda. Unapanda mawe, hii sio mbolea.
Jumamosi ya tarehe 23 mwezi wa Machi mwaka huu wa 2024, maafisa wa usalama walinasa magunia 560 ya mbolea bandia iliyotarajiwa kuuziwa wakulima katika kaunti ya Nakuru.
Ndani kuna kokoto, kuna pipi ya mbuzi na pia kuna hii chumvi ya kusagia ng'ombe ambayo inalamba ni kama imesagiwa, na we are doing investigation that.
Je, ilikuwaje Wakenya wakauziwa mchanga?
Our investigations revealed that SBL Innovate Manufacturers Limited engaged in the misuse of the KEBS standardization mark on a product that was not certified by Kenya Bureau of Standards.
Duru zilisema kuwa shehena hiyo ya mbolea ya magunia 560 iliwasilishwa katika ghala la NCPB Molo licha ya barua kutoka kwa Daktari Rono kuagiza isiuzwe. Katika barua iliyotumwa mnamo Machi tarehe 20 mwaka 2024, Katibu Rono alisema kuwa mbolea ya NPK haijafiki viwango vinavyohitajika.
Hii pesa ya fertilizer, hii fertilizer tukipanda mahindi ndinafanya tusomeshe watoto. Sasa mkianza kuletea sisi kokoto, we will not allow this.
We have been dispatched all the officers to go out to launch the fertilizer in the whole country this week and next week. So we come to sensitize the farmers that is the planting season and the fertilizers are available.
Waziri wa Kilimo Mithika Linturi amesema kuwa mbolea hiyo sio feki, lakini la kustaajabu ya Musa ni kuwa Barua kutoka kwa Wizara ya Kilimo iliyoandikwa tarehe 20 mwezi wa Machi inadokeza kuwa serikali ilipiga marufuku mbolea ya NPK. Je, ni nani msema kweli?
I'm very impressed by the farmers for their initiative na kwa kuhakikisha ya kwamba hawajapotezwa na wale walaghai na wale watu ambao hawatakii Kenya mema na wale wahuni ambao kazi yao ni kueneza propaganda.
Linturi sasa analaumu upinzani kwa kusambaza propaganda. Akizungumza Kuresoi, kaunti ya Nakuru, waziri alisisitiza kwamba mbolea ya serikali hupimwa kisayansi na kupitishwa kabla ya kusambazwa kwa wakulima na Wakenya, akishauri wakulima wasiamini uvumi wowote kuhusu jambo hilo.
Fertilizer is a science subject. Ni maneno ya hesabu na sana. Huwezi kuona na macho na kusema hii fertilizer ni mbaya. Na watu wenye walifanya science, unajua kuna laboratory. Kabla hujasema kitu ni hivi, unapeleka kwa lab. Na sisi kama ministry tulihakikisha kwamba lab yetu imechunguza, imekagua ili fertilizer mkulima anapata ni ile fertilizer mzuri sana.
Tumetembea kwingine, wale wanauza mbegu mbuji, mandawa ambayo hayawezi kuwa ya certified na agencies zetu, wote tunapambana nao. Wakora wa fertilizer, wakora wa ndawa, wakora wa aina yoyote katika kiwanja hiki chetu cha ukulima ndio mkora zaidi ya Al-Shabaab, na nataka tutamshughulikia kisheria.
Hatua hii imepelekea kamati ya Seneti kutaka kumhoji waziri huyo wa kilimo.
Tunataka tujue kama kuna wakora ambao walihusika katika serikali. Tunataka tujue ni vipi mbolea ghushi ilifika katika maghala ya halmashauri ya nafaka. Msitupe mbolea ambayo mlichukua, msifute jumbe fupi ambazo mlipewa, msitupe mbolea kwa sababu tutahitaji kama ushahidi wakati tunafanya uchunguzi.
Huku msimu wa upanzi ukiwadia na mvua kubwa kuendelea kunyesha, wakulima nchini wamejipata njia panda, mbolea ghushi ikisambazwa kwenye maghala ya NCPB wasijue la kufanya. Wakulima wameelezea masikitiko yao kwa serikali na kukiri kuuziwa kinyesi na mawe kama mbolea.
It's better tununue kwa Agrovet at a higher price than kununua cheap na ni vitu mbovu.
Mpaka tumeshinda mbolea tuteremsha bei ndio ikuwe mbolea mbaya ama namna gani? Sasa ili tuleta hata mbolea hata 3,000 hata 4,000 tununue mbolea kitu amani kuliko vita bei rahisi. Pesa tunakata ushuru na tunakatwa nini?
Je, serikali iliidhinisha kuuziwa kwa wakulima hawa mchanga? Ilikuwaje Wakenya wakauziwa mchanga wala si mbolea? Ni nani aliruhusu ukora huo ufanyike? Na mbona serikali inapinga kuwepo kwa mbolea feki ilhali wakulima wamethibitisha kuwa mbolea hiyo ni ghushi?
Some of the samples tutapeleka kwa KEBS, zingine tukapeleka kwa KEPHIS ndio tu confirm hizo consignment yenye ililetwa, their validity na kama they are really fertilizers which are good for farmers.
Wale ambaye wamechukua huenda wana shida kubwa sana, kwa sababu amepoteza pesa, wamepeana fedha, na hivyo inaleta shida kwao, kwa sababu tayari iko katika store zao, hata mbegu. Na kwa hivyo tunaomba serikali kwamba waweze kufuatilia. Tunajua kuna protocol ya kila kitu, kuna ule wa mashinani, kuna wale ambayo wanashughulika juu ya hizo vitu, so wafuatilie hadi store mahali ambaye anapeana kwa mkulima.
Fertilizer na mbegu yenye imethibitishwa na Bureau of Standards, lakini tunasikia kwa umbali kuwa mengine yapatikana kama fake.
Sakata ya mbolea feki imefichuliwa wakati ambapo serikali imekuwa mstari wa mbele ikisema kuwa wametoa mbolea ruzuku kwa Wakenya na wakulima hawatahangaika kununua mbolea kwa bei ghali kama ilivyokuwa awali, lakini sasa hiyo ni kinaya kwa sababu mbolea hiyo imekuwa na utata.
Mpango yetu ni kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Na kuondoa njaa ni lazima tuwe na mpango ya kusaidia wakulima na mbegu na mbolea. Wananchi wengi wameniuliza leo ya kwamba saa zingine mnapata matatizo ya mbolea sehemu hii. Nitaambia waziri ambaye anahusika na hiyo maneno apange mambo ya mbolea ya watu wa Tana River ipatikane.
Kulingana na serikali, kupunguza gharama ya juu ya maisha ni kupitia kuimarisha kilimo. Inakera na kusikitisha kuwa wakulima sasa wamelaghaiwa na baadhi ya maafisa wa serikali, na hali hii huenda ikasababisha taifa kuwa na uhaba wa chakula kwa sababu ya mbolea feki.
Tutakuwa na chakula kingi kuliko last year. Mimi naona it is impossible. Kwanza tumeanzia mbolea mbaya, time yake imeenda, mbolea ndio hii hakuna.
Muungano wa upinzani unamtaka waziri wa kilimo Mithika Linturi kujiuzulu kwa sababu ya kuwalaghai wakulima.
Yeye hawezi sema ati hana habari. Bwana Linturi anasema ati hakuna mbolea fake, na polisi wa Kenya wameshika hii mbolea.
Is the government working in unison ama serikali kila mtu anafanya mambo yake?
Na tunataka minister ambaye anahusika na Ministry ya Agriculture abebe msalaba wake.
Upinzani umekuwa mstari wa mbele kupinga serikali na kusema kuwa Wakenya lazima warudishiwe fedha zao walizotoa wakati wa kununua mbolea hiyo feki. Viongozi wakuu serikalini wakiongozwa na Rais William Ruto hawajalizungumzia swala hilo hadharani na kuchukua hatua madhubuti, huku baadhi yao wakikana madai ya kuwepo kwa mbolea feki nchini.
Forget what these busybody politicians are saying and concentrate in preparing your farm for planting. The fertilizer that the government is distributing is high quality fertilizer.
Na katika hiyo fertilizer tunapeana fertilizer inaitwa crop specific. Kama unalima mahindi, unapewa fertilizer inaambatana na mahindi. Kama unalima bidhaa ingine ya chakula, unapewa fertilizer ambayo ni bora zaidi kwa hiyo ukulima.
Baadhi ya wakulima kutoka eneo la Bonde la Ufa wakisema kuwa waliuziwa mchanga bali si mbolea, lakini serikali imeshikilia kuwa mbolea iliyouziwa Kenya ni mbolea mzuri wala sio feki, lakini upinzani unasema mbolea iliyouziwa Kenya ni mbolea ghushi. Je, ni nani msema kweli kati ya wakulima na serikali? Ni jambo la kusikitisha kuona wakulima wakitaabika kupata mbolea kwa sababu ya ukora na ufisadi serikalini. Je, ni lini kama Wakenya tutakuwa na utu na ubinadamu, tutende wema na haki kila wakati? Jina langu ni Gabriel Mokoma na haya ni makala ya Upekuzi.
I am telling my viewers, both in Mbololo and countrywide, internationally, we subscribe to this channel. It's a nice channel.
Hello, welcome to the Gabriel TV.
And please, please subscribe to this channel because we are going to do big, big things.
That just leave your comments, like, and subscribe to the channel.
And welcome to the Gabriel TV show. Please subscribe, make sure you like and share this video.
They can have more subscribers.
I'm in the Gabriel Show.
Remember to subscribe and like down below.
Welcome to the Gabriel TV. Make sure you subscribe, comment, share.
Hello and welcome to the Gabriel TV.
And this is the Gabriel TV.